Kunaadhiniwa kwenye TV, baba kunaadhiniwa amelala, hana habari. Sasa ili hawa watoto wawe ni mabarobaro wema, ni mpaka wainukie wakiwa watoto wadogo. Hali kama hii unakuta mabarobaro wengi kunaadhiniwa wako makahawani kahawani, kunaadhiniwa wako vijijini, hawana habari. Ambao Mtume atuambia sisi wazazi, muru auladakum biswala, waamrisheni wana wenu kuswali, wahum abnaa sab'i sinina, wakiwa na miaka 7. Wamshika mtoto ni mvulana, njoo naye msikitini. Haya ndio mafunzo ya Bwana Mtume alikuwa nayo huko mbele, tutaona Mtume kuna watoto wengi anafundisha dini akiwa mtoto wakiwa ule miaka michanga. Wewe unaambia ana miaka 8, miaka 10, anafanya vurugu, atukana watu, anambia atabadilika baadaye, atabadilika baadaye. Saa ngapi akutana maji? Mtoto asema samaki mkunja angali mbichi. Sasa wewe mtoto atukana, afanya vituko vituko, ambia atabadilika baadaye. Saa ngapi? Mtume atuambia muru auladakum bisala, waamrisheni wana wenu kuswali wakiwa na miaka 7. Wadribuhum alaiha, na mwapige kama ni kuswali, wa hum abna ashri, wakiwa wana miaka 10. Tena inatosha, wafarriqu bainahum fi madaji, katika malazi mapambano. Kisha miaka 10, mvulana kwake, msichana kwake. Kwa nini mtoto vya hivi? Kuna hatari fulani, ubarobaro unaanzia hapa miaka 10 hapa, utukuru unaanzia miaka 10. Sasa msichana miaka 10, mvulana miaka 10, kitanda kimoja na usiku mzima mpaka kucha. Hii ni hatari. Tunakasema kwa miaka 10 hawa unaona katika malazi, kama inawezekana wavulana rumu yao, wasichana rumu yao. Kama pengine ni matatizo ni maisha ni haya, basi wavulana chini, wasichana juu. Hali kadhalika wafariqu bainahum fil madaji. Lakini ajabu leo tumeletewa vitu mbalimbali katika masomo. Utastajabu ukienda katika skuli unaona mvulana msichana, mvulana msichana. Eti nini? Kwamba hawa waikawa sana watatu pamoja wanazungumza, waikawa pamoja wanazungumza. Sasa aboy adal, aboy adal. Haya mafunzo gani kwa maji? Kisha baadaye tunaita nini? Kuna games, kuota. Haya mafunzo ya kuota, baada kama huyu mtoto aendelee ashike ile mafunzo, bali ukishamfundisha, lakini unamfundisha miaka 10 anasikia ile mafunzo, pengine hajasikia kwa yote. Sasa baadaye atakufanya kitendo. Sasa wewe ushamfundisha kuota mchana, sasa atakufanya vitendo hasa ajue kule kuota kwa vipi. Tushaona kwa maji watoto wengi ambao washafundishwa huko na mchana, baada ya kushikana mafunzo waepuke, ndio anaambia kabisa washalini mpaka siku ya kumaliza. Mtume anatuambia wafarriqu bainahum fi madaji, kama inawezekana mvulana kwao wasichana kwao. Hata malezi kwa hivi siku hizi wanachanganya katika mvulana wasichana, si vizuri, sio mafunzo ya Mtume. Mtume anatuambia iyyakum wadkhul ala nisa, kaeni kando huko na kando. Haya ndio mafunzo ya Uislamu, na haya ndio yanasababisha watoto kuja kuwa ni watoto as-salihin. Daktari Majid, tuangalie mifano ambayo kwamba inasababisha haya mafunzo haya ya kiimani kukitisha imani katika nyoyo za hawa watoto na kusababisha watoto kama hawa kupenda taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mafunzo haya ya imani kuweza kukuza wanaume ambao kwamba ama watu ambao kwamba wanaweza kuelewa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na hadithi ya Rasulillah. Ibn Abbas alikuwa ni kijana mdogo sana, asema yeye mwenyewe asimulia Ibn Abbas asema, bitu inda khalati Maimuna, mimi nimelala kwa khali yangu Maimuna. Asema baada ya kuamka nikamwona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qama wa tawalla wa qama yusalli. Mtume Ibn Abbas alikuwa mtoto mdogo, asema nilimwona Mtume amesimama akatawadha akaenda akasimama na swali. Ibn Abbas akiwa nani? Mtoto mdogo. Ibn Abbas baada ya kuona Mtume afanya hivyo, na yeye kinyume chake akafanya hivyo, na yeye akasimama akatawadha kama alivyotawadha nani? Mtume. Kisha akaenda akasimama kushotoni kwa bwana Mtume. Mtume anaswali, akaenda kushotoni, akaswali, akafunga swala. Baada ya kumwona Mtume huyo amesema kushotoni Mtume fajalahu an yaminihi, Mtume akamshika kichwa akamzungusha na upande wa kulia. Na unakuta kama tukija kuna swali, mmoja akisimama mbele, mmoja anasimama wapi?
Kuliani, si kushotoni, tunasema kuliani. Mtume akamkuta Abdullah bin Abbas akamweka upande wa kulia. Baada ya kuwa kulia, Mtume anasalia, Mtume akiinama inama, fa idha na'is akhadha bi udhnihi, akiwa anasinzia bin Abdullah bin Abbas, Mtume peleka mkono akamshika sikio kama kwamba amka, tuendelee kusali. Dakhala al-masjid fasalla bijambi nabii sallallahu alaihi wasallam, akasali kando kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hiyo amechukua fursa kama haya, nasha alwaladu min sigharihi ala qadiyati qiyam al-layl, amesimulia alikuwa anapenda kuswali swala za usiku. Nini? Ashamuona Mtume akisema kiswali. Sasa mtoto huvutikia na yale ambayo baba na mama anafanya, akawa na yeye anasimama qiyamul layl, anapenda hali kama hiyo. Ndio Mtume akapatiliza akaambia ya ghulam, akiwa ana miaka 7. Baada ya kuona Mtume huyu kijana apenda swala, apenda taa, akapatiliza akamwambia ya ghulam, inni ualimuka kalimati, mimi nafundisha maneno kijana wangu, ihfadhillaha yahfadhuka, mchunge Allah subhanahu wa ta'ala na Allah atakuhifadhi mpaka mwisho hadithi. Akiwa miaka mingapi? Miaka 7. Sasa mwanao mpe nasaha, mpe mawaidha, akilia mtoto mdogo, hivi halifai, hivi inafaa. Ukisema kazi ya watoto, kawaida ya watoto, ule mtoto anakulia hali kama hiyo, mwisho utakurekebisha inakuwa ni vigumu. Akhal ukija katika Hasan bin Ali bin Abi Talib, Hasan Ali bin Abi Talib anasema allamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimati aquluhunna fil witri. Hasan Ali asema na Mtume alifundisha maneno niseme katika salatu witri, swala ya usiku ya mwisho. Maneno gani hayo? Ambia ukisema ukisali swala ya mwisho sema Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man, mpaka mwisho wa kunuti. Maneno haya afundisha Hasan Ali akiwa miaka mingapi? Wale wanasema Bwana Mtume Hasan Ali wa kama hii wa huwa lam yatajawaz 7 sanawat, hajafikisha miaka 7. Katika riwaya sema la, inawezekana ni miaka 5 ama 6, kwa sababu anasema Mtume alipokufa Hasan bin Ali ana miaka 7. Sasa Mtume alikana alifikia miaka 5 au miaka 6. Afu Hasan bin Ali kwa maombi kama Allahumma hdina fi man hadait. Ikhwan al-Majid, kwa nini Bwana Mtume amfundishe Hasan dua kama hii? Dua kama hii aiombee Hasan Ali ambayo ni uongofu. Allahumma hdini fi man hadait, e Mola niongoze mimi miongoni mwa wale uliowaongoza. Hii ndio dua ambayo Bwana Mtume ambaye Hasan kila siku akiinuka witri aisome dua kama hii. Allah subhanahu wa ta'ala an yahdiyahu wa an yuafiyahu wa an yatawallahu wa an yubaraka lahu fima atahu. Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze, amuafu. Allah subhanahu wa ta'ala ampe ushindi. Allah subhanahu wa ta'ala ambariki katika kile ambacho amempa. Hii ni dua kubwa kwa maji, lakini afundisha mtoto mdogo. Ndiyo Hasan Ali dua kama hii akaichukua akaifanya kazi, licha kwamba akiwa na umri wa miaka midogo, kila usiku anasimama anasoma Allahumma ihdini fi man hadait wa afini fi man afait. Nini matokeo ya Khadramadi? Mwisho mtoto kama huyu Hasan Ali baada ya kuwa amechaguliwa kuwa ni khalifa wa tano, ikawa kuna ugomvi, kuna khilafu kati yake na Muawiya. Ikawa Waislamu, Hasan ana jeshi lake, Muawiya ana jeshi lake, kupigana. Hasan akatanazal, akasema siwezi kukubali damu ya Uislamu imwagike kwa sababu mimi nataka nini? Nataka uongozi. La, Hasan akatanazal, akajitoa, akamwachia Muawiya uongozi. Kwa sababu nini? Ile dua ambayo alikuwa akiongoza mtoto mdogo ilifanya kazi yake. Kwa hivyo dua kama hizo kwa ni muhimu watoto kama hawa kuweza kuwafundisha wazifanyie kazi. Wewe baba ufundishaji msikitini, ukifika nyumbani chakula asha, mwite mwanao au wanao, kaa nao, funga safu, swala witri. Ukifanya hivyo watoto kama wale wanachukua malezi kama yale na watawasaidia mbeleni, watakuwa ni watu kuheshimika. Angalia Hasan Ali alihifadhi damu ya Uislamu isimwagike, lakini angelazimisha kama tunavyoona leo mambo ya kisiasa.
Mimi nipate uongozi, akajitoa. Haya ni mafunzo ya maji kuwafunza hawa watoto ili mbeleni wawe na mustakabali kwamba ni mzuri, utawasaidia katika maisha ya dunia na maisha yao ya akhera. Mfano mwingine, hawa Imam Ahmad yuhadithuna an dauri ummihi fi tarbiyatihi. Tumeangalia Imam Ahmad bin Hanbal anajielezea mwenyewe Ahmad bin Hanbal kuhusu dauri ya mama yake alipomlea. Yaqul Imam Ahmad bin Hanbal, kunna naishu fi Baghdad, tulikuwa tunaishi katika sehemu ya Baghdad. Wa kana walidi kad tufiya, babangu mzazi amekufa. Wa kuntu aishu ma ummi, nilikuwa naishi mimi na mamangu peke yake. Asema Imam Ahmad, fa idha kana qabla al-fajri, ay qabla li ummi, kabla al-fajri maana kumwamsha akiwa mtoto mdogo. Asema wasakhanat ila al-ma, mamangu akachemsha maji. Pengine usiku kuna baridi, sio? Kwa hivyo uchemsha maji ya moto, akamwanawe haya tawadha. Imam Ahmad anasema natawadha maji kama haya, na mama yake anasema katika kama huo alikuwa na miaka 10. Ikhwan maji, ikiwa utafanya kazi kama hii, wallahi bila shaka, yani baba ameshikilia jukumu lake na mama anafanya kazi kama hii, bila shaka mujtama wa Kiislamu utakuwa ni kupendeza kuvutia sana. Kijana miaka 10, mama kila siku amamka saa 9 za usiku, amchemsha maji ya moto, ambia tawadha. Asije akawa na hoja kwamba kuna baridi baba, maji ya moto haya tunatawadha. Asema jalasna nusalli hatta yuadhina al-fajr, twakamila mamangu twaswali tahajjudi mpaka adhina ya kwanza. Wa inda al-adhani, na asema katika adhana ya pili, tashabu umuri al-masjid, mama humchukua mtoto kama huyo miaka mingapi? 10, kufuatana naye mpaka msikitini, kumsindikiza mpaka msikitini. Watantadhiruhu, na mama hungojea mtoto kama huyu hata tantahi sala, mpaka waswali wakimaliza, thumma yaudani ila albayt baada adai sala. Angalia mtazamaji, bidii ya mama anayoifanya akitarajia huyu mtoto atakuwa mtoto mwema mbeleni, anamwonyesha baba wa kisawasawa mwenye kusifika, mwenye na maadili mazuri. Anamwonyesha usiku, amchemsha maji, amtawadhisha, wanaswali, ikiwa fajiri anamshirikiza mpaka msikitini. Leo ni mama gani ambaye anaweza kuchukua majukumu kama haya? Amtawadhishe mwanawe alfajiri kisha amshirikize, acha fajiri hata kama ana dhuhuri mchana. Haya ni mafunzo ya mtazamaji, tuwachukue waliopita salafu na saleh, wameyachukua wakafanya kazi, na mashallah vijana wao tuwawe kule hali kuwa wana sifa nzuri. Ndio mmoja ulama anasema, inna li ummi al-Imam Ahmad min al-ajri mithla ma li ibnihi liannaha hiya allati dallathu ala al-khair. Mamake Imam Ahmad ana malipo sawa na malipo aliyopewa mwanawe. Kwa sababu gani? Ndiyo wa kwanza aliyofahamisha kheri kama ile. Yeye ndiyo wa kwanza kumfahamisha kheri kama ile. Kwanza alimwamsha alfajiri, usiku anaswali tahajjudi, kisha anapeleka msikitini na kuswali. Na baada ya kuwa amekuwa ni mtu mkubwa sasa, kijana barubaru mkubwa, akamtafutia mashehe na kusoma elimu. Mpaka leo nikisema Imam Ibn Ahmad katika wale wameenda dunia nzima, Imam Malik, Imam Shafi na Ahmad na wote hao, Imam Ahmad katika hao watu wanne ambao anasifika. Yote ni za nani? Za mamake mzazi. Kwa hivyo hawa marubaru khidamaji, ili wale marubaru wazuri ni wazazi tuamke, wazazi tuchukue, tubebe majukumu yetu, ndio hawa watoto kwa marubaru wa kisawasawa. Tunasema ad-daru ala alkhairi kafaili, mwenye kufanya jambo zuri ana marathabu kama kwamba ameifanya. Sasa imam wake Imam Ahmad alimkuza mtoto kama malezi ya tarbia imania, mpaka afikia Imam Ahmad anatunga vitabu chungu mzima, mpaka na madhehebu nzima yanafuata madhehebu kama hayo. Sababu gani? Sababu ya mama. Kinyume shatan ma baina man tarabba ala kalam rahman wa man tarabba ala wasawisi shaitan, tofauti kubwa sana. Yule amekuwa analelewa juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yule amekuwa analelewa na muziki. Waangalia hawa watoto wako sawa kweli? Huyo mtoto afunguliwa ndani ya baba yake, na baba yake afunguliwa Qur'ani mara kwa mara, afunguliwa maneno mawaidha mara kwa mara, na yule alikuwa mtoto wake afunguliwa muziki mara kwa mara, na vipindi vya mchezo ya kutingisha. Hawa watoto ukiangalia huko tofauti kubwa sana, tofauti yeye alikuwa ameshinda.
Ameshiba uchafu wa shetani, ameamkia anakula mboka. Vijana siku hizi maskini, kijana miaka 10 miaka 9 anakula mboka. Sasa huyo mtoto ambaye kwamba anakulia katika dhikrillah na wewe kama anakulia katika mboka, ukiangalia uko sawa hapo sawa. Sasa sisi watazamaji, hawa watoto tuwaelekeze katika ile njia kwamba ni sawa, akiwa ni mtoto mdogo. Watazamaji, isma'u ila tilka alqissa tarwi imra'atan qissatan ajiba. Sikiliza kisa kwamba ni kisa cha maajabu. Mwanamke ana cha ajabu, anasema kuntu fi ziyarati ihda sadiqati, nilikuwa namtembelea nafanya ziara mmoja katika marafiki zangu. Asema nilipoenda, wa atat tiflatuha ilaina, amekuja msichana wake kwetu sisi. Asema lam tukmil tiflatu amaha thalith, hajakamilisha mwaka wa tatu. Waqafat khalfa ummiha, huyu msichana ambaye bado hajafikisha miaka 3 amesimama nyuma ya mama yake. Qailatan, akamwambia mama yake, ummi lima lam nabni al-yawma qasran fil janna, mamangu, mbona leo hatujajenga nyumba peponi sisi? Ya ummi lima lam nabni al-yawma qasran fil janna, mbona leo bado hatujajenga nyumba peponi? Asema yule mwanamke ambaye mgeni, nimesimama kando na shangaa, huyu mtoto pengine labda alikosea namna ya kutamka, lakini baadaye wakaja ndugu zake tena wengine wakawa wanarudia rudia maneno kama yale, mama, mbona leo kuanzia asubuhi mpaka saa hii bado hatujajenga peponi? Asema na waangalia yule mama, haya maneno wanaongea haya watoto ni wanaota ni ndoto au kwa sababu gani? Asema yule mwenyeji baada ya kuona mgeni amwangalia, asema fabtasamat wa qalat li, akatabasamu akaniambia, atuhibbina an tushahidi kaifa nabni qasran fil janna, hivi rafiki yangu wataka kuona sampuli gani katika nyumba peponi? Asema nikamwambia naam. Asema faqaftu uraqibu ma sayafaluna. Sasa nikakaa naangalia hizi nyumba zinazojenga peponi wanajenga sampuli gani, wako duniani wanajenga peponi. Asema mama amekaa na mtoto wake. Asema umri wao mkubwa wao ni miaka 10, mdogo wao ndio huyo mama amefikisha miaka 3, hajapita hapo. Asema badaat al-ummu wa bada'u ma'aha fi qira'ati sura al-Ikhlas, wakaanza kusoma sura al-Ikhlas, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wakawa yukarriruna, wakawa hii sura warudia rudia, wakimaliza wanaanza qul huwallahu ahad mpaka mara 10. Baada ya kumaliza, indama intahau sarahu bi sautin wahid, baada ya kumaliza qul huwallahu mara 10, watu wote wapiga kelele kwa sauti moja, wasema nini? Alhamdulillah banaina baitan fil janna, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumejenga nyumba peponi. Na hapa nishangae hadithi ikiwa ni Imam Ahmad fi Musnad an Muadh bin Anas al-Juhani anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qara qul huwallahu ahad, yoyote atakayesoma qul huwallahu ahad hatta yahtimaha 10 marrat, mpaka mara 10, bana Allahu lahu qasran fi janna, Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea kasri katika pepo yake. Yoyote ambaye kwamba atakaa mahali asome qul huwallahu ahad Allahu samad mpaka mwisho atimishe mara 10, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamjengea nyumba peponi. Faqala Umar bin Khattab, baada ya kusema maneno haya Umar bin Khattab, ya Rasulullah, idhan nastakthiru, kwa hivyo tuzidishe kusoma hiyo qul huwallahu. Mtume akamwambia Allahu akthar wa atyab, ikiwa utazidisha basi Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi zaidi na ni mzuri zaidi. Hadithi hii hasanahu al-Albani, Albani amekubali na amesema ni hadithi nzuri. Kwa hiyo wewe ndugu wangu Muislamu, kaa na mtoto mara kwa mara, na kuna visa vingi ya qul huwallahu. Yule sahaba ambaye kwamba anawasalisha wale masahaba, akisoma sura yote lazima azalini qul huwallahu. Wakamkataza wale masahaba, akasema sijaji sura kama hii, ikiwa hamtaki basi sasa nini? Wakamsalisha. Baada ya kutoka bwana Mtume akamwambia Rasulullah, huyu anasema sura mbili mara.